Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, kuanzia leo inshallah tutaanza tafsiri ya Qurani pale tulipoacha mwanzo. Tulifika katika Surat Al-Qamar, aya za mwanzo Surat Al-Qamar, lakini tena tunarejea tena kwa mara ya pili. Surat Al-Qamar ni sura ya Makia, imeshuka Maka katika kipindi cha kushuka kwa wahi, akiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado yuko Maka, miaka 13 ya mwanzo ya Maka kabla ya hijra, ambayo hijra hiyo iliendelea kushuka wahi ayat za sura mbalimbali za Madania za Kimadina. Kwa hivyo miaka 10 ya Madina aya zake zikaitwa ayat suwar madania, sura za Madina. Lakini moja katika sura za Makka ni hii Surat Al-Qamar, na aya zake ni 55. Hii ni sura ya 54 katika juzu ya 27 baada ya Surat Najm. Sura hii kama zilivyo aina za surati Makia, maudhuu zake zinakuwa zaidi kuthibitisha aqida islamia, kutia au kuzamisha katika nyoyo za watu aqida islamia, kuthibitisha utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuthibitisha kwamba aya zinazoshuka ni za uhakika, ni za kweli kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya zake bila shaka lazima zitakuwa katika aina gani? Aina za ukali, aya zake fupi zenye kuelezea mambo ya aqida alislamia, kuthibitisha kuwepo kwa Mungu mmoja, sio kama walivyokuwa wakiabudu masanamu. Imeshuka Qur'ani katika mazingira ya kuabudu masanamu na kuwa na tabia mbalimbali za zina, za uongo, za ulevi, watu kupigana, kuuana katika jambo, katika mambo madogo madogo, hata kwa ajili ya maji watu wanagombana na kupigana na kuuana. Kwa hivyo imekuja dini katika kuelekeza mwenendo na tabia njema. Kwa hivyo imekuja dini hii katika kuthibitisha wahdaniyatullah, Allah ni mmoja peke yake. Maneno yake yote yamekuja katika maneno, katika mambo ya akhera, mambo ya kufufuliwa, mambo ya hisabu, jannatu wan nar, adhabu zinawasubiri watu, adhabu za umma zilizopita waliokuwa kiasi na waliotoka katika manhaji ya Kiislamu, manhaji ya kidini, wasiotaka kumwabudu Mungu mmoja muumbaji. Aya za Maka pia inathibitisha utume wa mitume mbalimbali, na wakiwa wa mwanzo pia ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na zenye kueleza ahadi ya Mwenyezi Mungu kwa watakaofanya mema kuwapeleka peponi, na waidullah, makemeo makali kwa wale wenye kuasi na kumshirikisha, kwamba moto mkali unawasubiri kukaa humo milele. Aya za Maka kama desturi zinaelezea iman billah na huelezea mambo yanayohusu akida yote. Aya za Maka zimeelezea utukufu adhamatullah azza wa jalla, na kwamba yeye anafanya chochote anachotaka katika viumbe vyake alivyoviumba. Na katika aya hizi pia zimechambua uovu wa kuabudu masanamu katika wakati wa jahilia. Naam. Kwa hivyo pia aya za Maka zimeelezea kuhusu kuumbwa kwa binadamu na kuhusu kuteketezwa na kuangamizwa na mengi mengineyo. Mengi mengineyo yamekuja katika sura za Maka, na hii ikiwa moja katika hizi. Bila shaka utaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alipenda kukithirisha kusoma sura hii ya Al-Qamar pamoja na Qaf katika sikukuu Idi mbili hizi, akisoma kama ilivyokuja katika sunna. Na hii yote kwa sababu watu wengi hukusanyika na ni fursa ya kuwakumbusha watu, tadhkiri nas, mambo yanayosubiri.
Bila shaka aya hizi za mwanzo zimeanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-qamar. Iqtarabat as-sa'a wa inshaqa al-qamar. Na maana aya hii kwamba saa, siku ya kiyama imekurubia. Iqtarabat as-saa, saa imekaribia, wa inshaqa al-qamar, na mwezi umepasuka. Aya ya mwanzo hii. Wacha tusome na aya ya pili pia inasema nini? Aya ya pili inasema wa in yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir, na wakiona ishara aya yu'ridu, hugeuka wakapinga, upinga, wayaqulu, na huwa anasema sihrun mustamir, huu ni uchawi tu unazidi kuendelea. Na hii dalili ya kuonesha kwamba makafiri hawajapinga kwamba mwezi umegawika sehemu mbili, mwezi umepasuka, splitting of the moon into two, umegawika sehemu mbili. Na wanapoona hivi wamesema la, huu ni uchawi unaoendelea. Inshiqaq al-qamar, kupasuka kwa mwezi, moja katika alama za kukurubia kwa kiyama, min alamati liqiyam saa, alamat kubra ziko na sughra. Hii ni moja katika alama ndogo, kwa sababu kama tutavyoelezea baadaye alamati sughra au alamati kubra tutazielezea inshallah katika dalili ya kuonesha kwamba kiyama hakiko mbali. Hapa aya inasema nini? Iqtarabat saa, saa imekurubia. Na kukurubia kwa saa, yani kukurubia kwa kiyama. Na Allah ameleta, ametufahamisha kwa njia ya Mtume sallam kwamba kuna ashrat as-saa, alama dalili za kukurubia kwa kiyama ziko nyingi, alamatu sughra na alamatu kubra, alama ndogo na kubwa. Lakini bila shaka katika Surat Al-Anbiya aya ya mwanzo tu, kama hapa aya ya mwanzo iqtarabat as-saa wa inshaqa al-qamar, kule pia imeeleza aya ya mwanzo katika Surat Al-Anbiya juzu ya 17 imesema bismillahir rahmanir rahim, iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, imewakaribia watu hisabu yao, nao wamo katika mghafala, mu'ridun, wanapuuza tu. Wahum fi ghaflatin, wa katika ghafla, mu'ridun, wamo katika kupuuza na kupinga. Kwa hivyo qiyam saa na sura hiyo hiyo ya Al-Anbiya unakwenda katika aya 97 inasema waqtaraba alwa'du alhaq, waqtaraba alwa'du alhaq, na miadi ya haki imekurubia, na tishio pia liko na kemeo hapo. Waqtaraba alwa'du alhaq faidha hiya shakhisatun absaru alladhina kafaru, utaona hapo ndipo watapokodoa macho, yatakapokodoka macho ya waliokufuru, wapige kelele siku hiyo. Iqtarabat saa, naam, saa imeshakurubia, na kila siku ikenda na inazidi kurubia, kama alivyosema Mtume sasa, nimeumbwa mimi na saa kama vidole viwili, kaonesha ishara kwamba iko karibu kabisa. Ikiwa kupasuka kwa mwezi sehemu mbili, hata katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimeeleza kwamba mwezi umepasuka sehemu mbili. Tutazitaja hadithi kidogo kwa ufupi, lakini ikiwa Makureishi walipotaka kwamba waoneshwe miujiza kwamba yeye ni mtume kweli, ukapasuka mwezi, walisema nini wao? Wa in yarau aya Aya ya pili, dalili ya kuonesha washirikina pia hawajakataa. Wa yarau ayatan yuridhu, walikuwa wanapinga, wayaqulu, wanasema sihru mustamir, uchawi wa kuendelea huu. Wao hawajapinga, lakini vijana wa kisasa ambao wanajaribu kutia shaka katika mwezi kupasuka wala haujapasuka, wakasema la, uongo, haujapasuka. Hawa wajue kwamba aya imesema na wao wanapinga yaliyokuja katika aya, basi wajue kwamba hawa wanakufuru, wanakufuru na kukataa Qur'ani. Imekuja sighati almadhi, iqtarabat as-saa, imekurubia, na imekuja katika sighati almadhi, past tense, wanshaqa alqamar, na mwezi umepasuka, sio kwamba utapasuka. Kwa hivyo ikiwa imetaja hivi kwa uwazi kabisa katika mfumo wa kitu kilichopita, umepasuka mwezi sehemu mbili, umegawika sehemu mbili. Kwa hivyo ikiwa Muislamu anafanya hivyo, fahuwa yakfuru birisala, anakufuru Qur'ani. Wanasema watu wengine, mbona NASA haijaeleza hivyo? NASA, wakala wa NASA wanaficha, hawataki kusema kweli. Walisema katika baadhi, ziko dalili za kuonesha kwamba kuna mstari hasa wa kuonesha mkubwa kwa kilomita ngapi sijui na mapana ngapi, ambayo hiyo peke yake ni dalili ya kuonesha kwamba alafu umeungika, lakini hawakubali. Sisi Qur'ani imesema na hadithi za Mtume sasa kwa sahihi zimetaja ukweli wa mambo haya. Hatuwezi kukataa kwamba mwezi umepatwa kabisa, umekatika, mwezi umepasuka sehemu mbili. Hatuwezi kukataa abadan, kwa sababu Qur'ani imesema, na Qur'ani imesema lazima tuamini tukitaka tusitake, kwa sababu ni maneno ya kweli, maneno ya haki, maneno yake Allah na uwezo wake Allah. Na jua kwamba Qur'ani imesema na hadithi pia zimetaja hadithi inshiqaq al-qamar, katika hadithi kwa sahihi zimeelezwa masahaba, si sahaba mmoja wawili. Kuna Anas bin Malik radhiallahu anhu wa Abdullah ibn Abbas, mtoto wa Abbas radhiallahu anhuma, lote wameleta katika riwaya mbalimbali. Imekuja katika riwaya kwamba ahli Makka wamemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam an yuriyahum aya, tuoneshe dalili ya utume wako. Faarahum inshiqaq al-qamar, akaonesha ule kupasuka kwa mwezi. Pia imekuja hadithi saalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yurihum aya faarahum al-qamar shiqain, imegawika sehemu mbili. Hadithi nyingine hata raau hiraan bainahuma, wameona jabali la Hira katikati baina kipande cha mwanzo na kipande cha pili cha mwezi. Pia imekuja katika riwaya nyingine kwamba ulipopasuka mwezi katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume sasa akaambia ishhadu, shuhudieni kwamba mnataka dalili ndo hiyo. Na hawa vigogo vya Makureshi ambao waliokusanyika na kutaka oneshe aya dalili ya utume wake, si watu wadogo. Dhakara ahlul ilm, wametaja watu wenye ilmu kwamba munasaba hii wa hadithi hii ambao walipokusanyika Makureshi tena vigogo wa mushirikina wamesimama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwemo Abu Jahl, Amr ibn Abu Jahl na Al-As ibn Hisham wal-As ibn Wa'il, alikuweko Walid ibn Mughira babake Khalid, alikuweko Al-Aswad ibn Abd Yaghuth, Aswad ibn al-Muttalib, vigogo vyote hivi, An-Nadhr ibn al-Harith, Zum'a ibn al-Aswad, hao wote wamesimama na kutaka kuoneshwa dalili. Manake kulikuwa ni kushindana baina wao vigogo vya Makureshi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuoneshe aya tadulu ala sidqi nubuwatika wa risalatika, tuoneshe ukweli wa utume wako na risala yako.
Faarahu min shiqaq alqamar ila nisfain, akaonesha kama ilivyokuja katika hadithi. Kwa hivyo hapa tutaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ilikuwa sahihi, chungu zima zimeteremka, sio hizi zinasoma baadhi tu, kwa kuonesha kwamba fi'lan mwezi umepasuka, na washirikina wakasingizia haya uchawi wake, tena bado wanaendelea kufanya uchawi. Inshallah tutaendelea kwa bihadha naktafi, inatosha hapa, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.